Naitwa Dora Rajab Kusenge, ni mkurugenzi wa Tanzania Empowerment Forum, taasisi ambayo inajihusisha na kuwawezesha wananchi, vijana, wanawake na watu wa makundi maalum kiuchumi na kijamii ili kuweza kufikia malengo yao waliojiwekea katika maisha. Sasa tarehe 17 mwezi huu wa 10 tutakuwa na jambo letu pale Tanganyika, viwanja vya Tanganyika Packers. Na jambo lenyewe ni kongamano la amani. Kongamano la amani kwa sababu sisi tumefikiria kwamba katika kipindi hichi cha uchaguzi kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo yanatishia amani ya nchi yetu, lakini pia kumekuwa na wito au ushawishi mbaya kutoka kwa makundi mbalimbali ya kuwashawishi vijana na watu wa makundi mbalimbali kutaka kujihusisha na matendo ya uvunjifu wa amani. Kwa tukaona hili jambo sio la kukaliwa kimya, kwa sababu endapo nchi yetu itakuwa haina amani, mfanyabiashara hataweza kufanya biashara, mkulima hataweza kwenda shambani kulima, watu wanaokwenda kuabudu hatutaweza kupata wasaa mzuri wa kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu ya uvunjifu wa amani. Kwa kila shughuli itasimama endapo amani hatutaitunza. Kwa naona moja kati ya tunu tulizonazo katika taifa letu ni tunu hii ya amani, na ni lazima na ni wajibu wa kila mtu anapopata nafasi kuhimiza na kusisitiza juu ya kuilinda amani ya nchi yetu. Kwa tarehe 17 tunakutana pale Tanganyika Packers. Tutakuwa na watu wa makundi mbalimbali, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, watu wenye ushawishi kutoka kwenye makundi mbalimbali, boda boda, vijana wa makempu mbalimbali, watu wa jogging, watu kila aina ya kundi la jamii litakuwepo pale. Kikubwa tunataka tuhimizane kuitunza amani yetu. Tunajua amani hii tumekuwa nayo kwa miaka yote, takriban sasa tunakwenda miaka 60 toka tupate uhuru wa nchi yetu, tumeweza kuitunza amani hii, na sasa kwenye uchaguzi huu tumuombe Mungu. Tutakuwa na watu pia waimbaji wa Injili, ili pia tutaanza na kumuomba Mungu kwa maana ya kwamba katika kipindi hichi cha kampeni na kipindi cha uchaguzi mkuu, Mungu atusaidie tuweze tufanye kampeni zetu kwa ustaarabu na kwa amani, lakini pia tumalizie tukachague viongozi wetu kwa amani, na hata wanapotangazwa wale watakaokuwa washindi, basi tushangilie kwa amani, na baada ya hapo uchaguzi ukipita maisha yaendelee.
Kwa majina naitwa Nasra Mohamed Ramadhani, ni mwanafunzi mwakilishi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tarehe 17 kama alivyotangulia kusema mratibu wa Tanzania Empowerment Forum, tuna kongamano la amani. Kama sisi wanafunzi pia tunahitaji amani katika taifa letu, tukiwa tunaamini kwamba taifa lolote lisipokuwa na amani, shughuli mbalimbali zote zitasitishwa. Lakini sisi kama wanafunzi pia hatuwezi kwenda mashuleni kwa sababu tuna mifano mingi hai. Nenda taifa la Palestina, Israel, leo watu hawana amani na hawafanyi shughuli ya aina yoyote. Kama ni wanafunzi basi hawaendi kusoma. Na sisi sio wa kwanza katika kwenda kulihubiri neno la amani. Walikuwepo watu kabla yetu sisi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia tunu ya amani katika taifa la Tanzania. Lakini si hivyo tu, mataifa mbalimbali kipindi karne za zamani, manabii na mitume mbalimbali walinadi amani, tukiwa tunaamini Mungu aliye hai huambia watu waende katika amani katika masuala mbalimbali. Niwape tu mfano mzuri, ukisoma Zaburi 37 mstari wa 6 na wa 7, tumehubiriwa amani. Hivyo ni vitabu vya Injili. Je, sisi ni akina nani kama sio Watanzania katika kuhakikisha tunaenda kuhubiri amani katika taifa la Tanzania, hasa katika kipindi cha uchaguzi huu? Lakini ukija katika Qur'ani inasema nini? Soma aya ya 208 Surat al-Baqara, anasema enyi mlioamini, ingieni katika usalama na amani, hakika msifuate nyayo za shetani, shetani yuko wazi wazi ni adui yenu. Hivyo ni vitabu vya Mungu. Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, niwaombe sana, tuhakikishe tunalihubiri neno la amani katika taifa letu, tuhakikishe kwamba tunaenda kufanya uchaguzi wa amani na salama, tuwapate viongozi ambao ni bora kuendeleza maendeleo ya Tanzania.
Majina anaitwa George Philip Chua, ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini niko hapa pia kuwakilisha vijana wenzangu na wanafunzi kwa ujumla. Tunapozungumzia swala la amani, tunazungumzia moja ya tunu ya taifa letu. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu sote tujumuike kwa pamoja katika kongamano hili ili kuhakikisha kwamba linakwenda vyema, ili kuhamasisha wengine kulinda amani ya nchi yetu tulionayo. Jana tu ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya miaka 21 ya kifo cha baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye kama kiongozi wa taifa hili na muasisi alihutubia sana kuhusiana na amani, alituhimiza Watanzania kuishi kwa amani, na ndiyo maana katika moja ya hatua ambazo aliweza kuzichukua baba wa taifa, muasisi wa taifa letu hili, ni kuunganisha makabila Katika nchi yetu hii tuna makabila takribani 121, lakini mzee wetu kwa busara zake ambazo alibarikiwa na Mwenyezi Mungu alihakikisha kwamba sisi tunaishi kwa amani kwa kuunganisha Watanzania wote bila kujali makabila na dini tulizonazo. Hivyo ndugu zangu, naomba kuwaasa sana, hasa katika kipindi cha uchaguzi, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha amani tuliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu inazidi kudumishwa katika nchi yetu, na tusiwape nafasi watu wote watakaotaka kwa nia zao ovu katika kuvuruga amani ya nchi yetu.